Tunapongeza sana jitihada hizi zinazochukuliwa na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu pamoja na washirika wake. Ndugu washiriki, mkanganyiko wa matakwa ya sheria za kodi na mabadiliko yake ya mara kwa mara katika mfumo wa usimamizi wa kodi hapa nchini mara nyingi huleta mkanganyiko hususan kwa asasi za kiraia hapa nchini. Hata hivyo, kuwepo kwa mwongozo huu wa masuala ya kodi kwa mashirika yasiyojiendesha kwa faida kunabadilisha uzoefu huo uliojaa mkanganyiko na kuwa ule wenye ufafanuzi wa kina kwenye matakwa ya sheria na kuleta imani na usimamizi unaofaa katika swala zima la kodi. Ninatambua kwa dhati kabisa ushirikiano wa karibu baina ya mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini THRDC pamoja na Mamlaka ya Mapato nchini, Taasisi ya Wajibu ya Uwajibikaji kwa Umma na Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali kwa kuandaa mwongozo huu wenye zana muhimu ya masuala ya kodi kwa mashirika yasiyojiendesha kwa faida hapa nchini. Tunatambua kuwa elimu ya mlipa kodi inapaswa kwenda kwa makundi yote ili kusaidia swala la ulipaji wa kodi unaokwenda kwa mafanikio yaliyo makubwa. Na mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano tumemsikia akidhihirisha dhamira hii pana ya kuyafikia makundi yote katika jamii ili kila mmoja anapokuwa anatimiza wajibu wake basi utokane na uelewa wa msingi katika masuala yote mazima ya kikodi. Ndugu washiriki, kama mnavyokumbuka, huu ni mwongozo wa pili uliorahisishwa, na hapa imezungumzwa, hata viongozi wetu wa kitaifa wameshiriki katika jambo hili la muhimu. Mwongozo huu umechambua sheria, sera na taratibu zinazosimamia utaratibu wa ulipaji kodi kwa asasi za kiraia nchini. Kwa kumbukumbu zangu ni kuwa wazo la kuandaa na kuchapisha mwongozo wa kwanza lililetwa wakati wa mkutano wa makisio wa wakurugenzi wa asasi za kiraia wa mwaka 2019 ambao ulifanyika mjini Mwanza. Wazo hili lilipokelewa vyema na Mamlaka ya Mapato pamoja na asasi za kiraia kote nchini, na ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya kuyaweka wazi mapitio ambayo tuliyafanya. TRA inatambua mchango mkubwa wa sekta za kijamii katika uchumi wa taifa, hasa kwenye kukusanya kodi na kulipa kodi. Mnayo role ya kulipa kama walipa kodi, lakini pia mnao wajibu wa kutimiza kama mawakala wa ukusanyaji wa kodi. Mashirika ya kijamii yanatakiwa kulipa kodi na kuwasilisha marejesho yake kama inavyoelekezwa na sheria, ikiwemo pia ritani za kodi. Mtakumbuka kuwa mkutano wa mwaka 2019 uliainisha changamoto kadhaa zilizokuwa zikiyakumba mashirika mengi ya kijamii hapa nchini katika kutekeleza wajibu wao wa ulipaji kodi. Mwongozo huu uliorahisishwa unalenga sasa kuongeza maarifa na ujuzi katika nyanja za kisheria na utawala ili kuyafanya mashirika hayo yasiyotengeneza faida kuongeza uzingatiaji wa sheria wanapotimiza majukumu yao ya msingi. Taarifa zetu zinaonyesha kuwa kiwango cha uelewa masuala ya kodi kimeendelea kukua katika kundi hili kutokana na uwepo wa mafunzo ya kodi kwa asasi za kiraia na matumizi ya kijarida hiki kwa muda mrefu sasa. Hata hivyo, bado asasi nyingi za kiraia zina changamoto katika kutekeleza sheria za kodi. TRA itaendelea kushirikiana na THRDC na wadau wake wengine wote kuhakikisha kuwa makundi yote ya asasi za kiraia yanafikiwa kwa wakati na yanapata elimu stahiki. Ndugu washiriki, ninaomba kuangazia baadhi ya vipengele vya mwongozo huu wa kodi kwa mashirika yasiyofanya faida vinavyofanya mwongozo huu kuwa nyaraka muhimu isiyoepukika. Na hapa tumemsikia mwakilishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania akitupa muhtasari wa yapi ni haki zenu na mnayopaswa kuyafanya kama washiriki. Jambo la kwanza, imeeleza pia haki za mashirika yasiyotengeneza faida chini ya sheria za kodi. Mashirika yasiyojiendesha kwa faida chini ya sheria za kodi yanazo haki mbalimbali ikiwa ni pamoja na kupata motisha na misamaha inayoruhusiwa chini ya sheria husika za kodi. Aina ya unafuu hutegemea zaidi aina ya shughuli ambazo hufanywa na mashirika yasiyotengeneza faida pamoja na kuzingatia taratibu zote zinazotumika kwa kipindi husika. Na kama tumemsikia mwasilishaji kutoka mamlaka, ametuambia kitabu hiki kimefanya rejea na kuweka katika lugha iliyo rahisi utaratibu wa kisheria ambao unapaswa kuzingatiwa. Kwa maneno mengine, kitabu hiki hakiko hapa kuondosha matumizi ya sheria katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Jambo la pili ni ulipaji wa kodi. Kila asasi za kiraia nchini, kila player wa asasi za kiraia nchini anao wajibu wa kulipa kodi kwa wakati na kuwasilisha ritani zake kwa wakati ili kuepuka kutozwa adhabu na riba zilizoainishwa na sheria za kodi husika. Mwongozo huu umefafanua kodi za kawaida na mapato yasiyokuwa ya kodi yanayolipwa na mashirika haya yasiyo ya serikali. Zipo sheria mbalimbali ambazo zimetumika, lakini pia zipo aina mbalimbali za kodi ambazo zimetajwa katika kitabu hiki ambazo zinaeleza ni wapi mashirika haya yanapaswa kulipa kodi, lakini pia ametupa nafasi ya kubainisha ni wapi mnaweza mkapata misamaha na utaratibu gani uweze kuzingatiwa. Jambo lingine ni utatuzi wa migogoro. Kitabu hiki kinaeleza utaratibu na mwongozo unaostahili kufuatwa ili uweze kupata haki zako pale ambapo Mamlaka ya Mapato Tanzania inapokuwa imekadiria kodi na unaona kwamba kimsingi makadirio hayo una hoja nayo. Upo utaratibu ambao umefafanuliwa katika kitabu hiki, lakini pia sheria ya usimamizi wa kodi inafafanua kwa kina zaidi. Kwa kitabu hiki kitusaidie kuelewa yale ambayo yamefafanuliwa katika zile sheria za kodi. Maombi ya kupewa hadhi ya hisani. Mwongozo huu umetanabaisha kuwa mashirika yasiyotengeneza faida yanaweza kutuma maombi kwa Mamlaka ya Mapato nchini kupata idhini ya kamishna mkuu chini ya kifungu cha 11 cha sheria ya usimamizi wa kodi kikisomwa pamoja na kifungu cha 64 cha sheria ya kodi ya mapato kupewa hadhi ya kuwa shirika la hisani kwa madhumuni ya kodi, charitable organization. Mwongozo huu pia unafaa kwa mtumiaji. Upo katika lugha iliyorahisishwa kiasi kwamba uwe ni mtaalamu wa kodi au la, unaweza kuwasilisha ritani na kulipa kodi zinazohitajika bila kuchelewa na kuepuka adhabu zisizo na lazima. Na kwa sababu kimetafsiriwa katika lugha iliyo nyepesi, itakuwa rahisi wewe kwako kutambua wajibu wako na ni lini namna ya kuutekeleza. Lakini pia hii ni nyenzo muhimu sana ambayo imejaa mahitaji ya kisasa kuhusu kodi, maelezo ya kina na ushauri wa vitendo. Utaona mifano kwenye kitabu hiki ambayo inaelezea ukipata pato lako ni lipi ambalo linakwenda kutozwa kodi na kumbe kuna pato lingine ambalo halistahili kutozwa kodi. Kitabu hiki kinaelezea mambo haya yote, kwa hiyo itakurahisisha hata unapokwenda kuokotoa kodi zako, hutakuwa na shida ya kuweza kufikia kiwango cha kodi unachopaswa kukilipa. Vile vile kutakuwa na maendelezo endelevu. Haya ni moja ya maendelezo ambayo maboresho ambayo tumeyafanya, lakini tunaamini kwamba kila sheria za kodi zinapokuwa zinabadilika, upo umuhimu pia kuangalia kitabu chetu hiki ili kurahisisha zaidi kwa yule ambaye si mtumiaji wa sheria zenyewe mara kwa mara, basi aweze kukitumia kitabu hiki kama mwongozo wa kuweza kutimiza wajibu wake vizuri. Lakini Bwana Nguruma, nimesikia changamoto hapa ya mfumo na jinsi ambavyo unaongeza gharama za uendeshaji wa NGOs na asasi zingine, lakini mtaalamu ametuambia ni wapi unaweza ukapata nafuu. Sheria zetu za kodi, na kwa sababu kitabu hiki hakisimami peke yake bila zile sheria, zimeweka utaratibu wa namna gani unaweza ukapata nafuu hiyo. La muhimu tu ni kwamba washiriki na wahusika wote wa mashirika haya waweze kutambua kwamba ipo fursa ya kupata msamaha wa riba na adhabu katika sheria ya usimamizi wa kodi kifungu cha 70. Kwa wakitumie na watoe sababu za msingi, kwa sababu sheria imeeleza pale kwamba anasamehewa endapo ametoa sababu za kuridhisha, sio tu naomba unisamehe.
ukadhani imeisha. Hapana, toa sababu ni kwa nini unafikiria kamishna mkuu aweze kusamehe riba na adhabu hiyo. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunao mfumo unaoleta shida hizi, na mtakumbuka kwamba mifumo inapotengenezwa hailengi kuadresi kampuni au taasisi moja moja, linachukua picha ya ujumla, lakini sheria inaweka madirisha ya namna gani mwenye changamoto ya picha ya jumla anaweza akapata kusaidika pale ambapo mtazamo wa jumla haukumpa faida kwa upande wake, kwa mantiki hii ya riba na mambo mengine. Kwa hiyo naomba sana muitumie nafasi hiyo kuweza kufikia azma yenu ya kupunguziwa riba ambazo hazistahili. Lakini kwa upande wa kupunguza miaka 3, ni matakwa kwamba tupate taarifa za miaka 3 ili kwamba zitusaidie kuelewa consistently biashara yako, activities zako, kama kweli zote zinamiti matakwa haya ya kuforo kwenye NGO, na pia kama unastahili kupata ile hisani charitable status, basi ni lazima tupate takwimu hizo zitusaidie. Lakini kabla hujafikisha miaka 3, window ya kusamehewa ipo endapo riba imejitokeza karibu uje, lakini tunafikiria kwamba kupata taarifa pana ya vipindi vya miaka 3 inaweza ikatusaidia kutoa uamuzi ambao ni well informed na kwamba hatutakuwa tumewaonea wafanyabiashara wetu na asasi za kiraia. Ndugu washiriki, mbali na vipengele hivi, mwongozo huu wa kodi kwa AZAKi ni zaidi ya mwongozo. Ni sehemu ya dhamira ya kuongeza uelewa na uwezeshaji wa asasi za kiraia katika kutimiza wajibu wao wa msingi. Tunaamini kuwa kila mmoja atakuwa na uwezo wa kuelewa na kutimiza wajibu wake kwa ufanisi, na kwamba mwongozo huu utakuwa ni sehemu ya tija tunayotarajia kutoka katika asasi hizi zisizo za kiserikali. Ndugu washiriki, siku ya leo ni mwendelezo wa mikakati yetu ya pamoja katika kuhakikisha AZAKi zinamudu wajibu wa kodi. Hivyo mwongozo huu upo kwa lengo la kuboresha namna mnavyoweza kushughulikia kodi mnazokabiliana nazo, kubadili mtazamo wa kile kilichokuwa ni mzigo wa kikodi na kuwa fursa kwa asasi za kiraia kuyaelewa na kuyamudu masuala na mazingira ya kodi. Hivyo basi, tulivyozindua kitabu hiki, tunaagiza ofisi zetu za Mamlaka ya Mapato Tanzania wapate nakala ya kitabu hiki na kuitumia katika kusimamia masuala yote ya kikodi yanayohusiana na taasisi hizi hapa nchini. Aidha, TRA tutaendelea kushirikiana na wadau wetu kutoa elimu ya kodi na pia kushawishi mabadiliko ya sheria za kodi pale tunapoona kwamba haja ya kufanya hivyo kwa faida yetu sote ipo. Aidha, Mamlaka ya Mapato nchini imejizatiti kushirikiana na asasi za kiraia katika kuboresha uzingatiwaji wa sheria za kodi kwa asasi zote za kiraia hapa nchini. Na baada ya kusema hayo, na kwa sababu tumeshazindua kitabu chetu, nawashukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.